Hello guy, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako nzuri, na kama we ni mgeni katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata notification za mafunzo yangu ama video zangu mbalimbali, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Na leo nipo na somo nzuri kabisa kuhusiana na bamia ilivyokuwa muhimu katika mwanamke. Jambo la kwanza kabisa bila kupoteza muda ni kwa wale wenye uke mkavu, jinsi utakavyoweza kutumia bamia kuweza kupata uke laini na msafi, lakini pia uke ambao utakufanya wewe ufurahie tendo la ndoa, kwa sababu wale wenye uke ukavu wakati wa tendo la ndoa huwa wanapata maumivu sana. Kwa hiyo utakapotumia bamia, nadhani utafurahia tendo la ndoa na tatizo lako litakuwa limekwisha. Utakachokifanya, utachukua bamia zako kiasi, utazichemsha, na baada ya kuzichemsha utazichuja, utaondoa yale makapi ya bamia yenyewe na itabakia ile majimaji yenye marendarenda, na utasafisha uke wako vizuri kabisa. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 3, natumai uke wako utakuwa na utofauti na utajionea utofauti wake. Lakini pia kwa wale ambao mna maumivu makali sana wakati wa hedhi ama wakati wa kujifungua, wanaita mchango kwa lugha nyingine, utakapochemsha bamia na ukachuja vizuri ukapata yale marindarinda yake, utatumia nusu kikombe cha chai kwa wale ambaye unapata maumivu makali wakati wa hedhi. Lakini pia kwa wale ambaye ukijifungua unaumwa na mchango, unakuwa na maumivu makali sana pale pale ulipojifungua kwa muda wa masaa 3 au 4 mbele, unaweza ukapata hiyo dawa na ikakusaidia kupunguza maumivu makali ya mchango. Lakini pia vile vile bamia huwa inasaidia sana tena sana kwa mwanamke ambaye hana hamu ya tendo la ndoa ama nyege kwa lugha nyingine. Hamu ya tendo la ndoa, kuna baadhi ya wanawake hawana kabisa hamu ya tendo la ndoa. Utakachokifanya wewe, utachukua bamia, lakini hii utatumia katika supu aidha ya ng'ombe ama ya kuku, supu ile ambayo utakuwepo nayo. Utakapochemsha hiyo nyama yako, ikiwa imekaribia kuiva vizuri, utatumbukiza zile bamia, na baada ya kutumbukiza zile bamia, zikishaiva utazitoa bamia zako na utamimina supu kiasi kidogo tu cha kawaida. Baada ya kumimina supu, utakula ule mchanganyiko, utakufanya wewe kuwa na hamu ya tendo la ndoa. Na ukila unaweza usile na nyama, utatoa ule supu pamoja na bamia kiasi fulani, nyama waweza kula baadaye, na ukanywa hiyo dawa, itakusaidia sana. Lakini pia itakusaidia katika magoti kwa wale ambao wana tatizo la magoti. Lakini kwa wale ambaye huna hamu kabisa ya tendo la ndoa, utatumia hivyo kama nilivyokuelekeza, na utakuwa na hamu ya tendo la ndoa na utafurahia tendo la ndoa. Nadhani utakuwa umeelewa kuhusiana na bamia, jinsi gani itakavyokuwa na manufaa kwako wewe mwanamke. Na ili kupata mafunzo mengine mazuri zaidi, hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kushare, ukacomment kuhusiana na kile ulichojifunza, itakuwa poa sana.